Na tutaangalia misamiati ya familia. Mimi ninaitwa Juma. Nina miaka 6. Familia yetu ni ya watu watano. Kuna baba, mama, Jonasi, Ruthu na mimi. Sisi wote tunaishi Kazamwendo. Mimi ninasoma katika shule ya msingi ya Mwembe Tayari. Baba yangu na mama yangu anaitwa Maria. Mzaa baba anaitwa Abu na mzaa mama anaitwa Pamphili. Bibi mzaa baba anaitwa Ida na mzaa mama anaitwa Magdalena. Sasa tutazame kwa undani familia ya Juma. Juma ana shangazi. Yeye ni dada ya baba. Yeye anaitwa Ida. Ida ana mtoto. Mtoto ni Edisoni. Edisoni ni binamu wa Juma. Juma ana mjomba. Yeye ni kaka yake mama. Yeye anaitwa Kanuti. Dada ya mama yake anaitwa Pama. Yeye ni mama mkubwa wa Juma. Juma ana baba mdogo. Yeye ni kaka mdogo wa baba. Yeye anaitwa Mkulia. Dada ya Juma ana mtoto. Yeye anaitwa Akili. Akili ni mpwa wa Juma. Baada ya kusoma hadithi hii, tuangalie maneno magumu. Hard words or new words, maneno mapya. New words. Kuna mjomba, mjomba kuashiria kaka ya mama. Kuna shangazi, shangazi ni dada ya baba. Kuna mpwa, mpwa ni mtoto wa ndugu au kaka au dada. Pia kuna binamu, binamu ni watoto wa shangazi au mjomba. Baba mdogo ni ndugu ya baba mdogo, ndugu mdogo wa baba. Alafu baba mkubwa ni ndugu mkubwa wa baba. Alafu mama mdogo ni dada ya mama, lakini dada mdogo wa mama. Alafu mama mkubwa ni dada ya mama, lakini dada mkubwa wa mama. Kwa hiyo kwa Kiingereza naona kuna tofauti kubwa kati ya familia za watu wa Swahili na familia au kwa Kiswahili na pia Kiingereza. Kuna utofauti mkubwa kwa sababu kwa Kiingereza mjomba ni mjomba tu. Yaani hata awe anatoka upande wa baba au mama ni mjomba tu. Pia shangazi ni shangazi. Awe anatoka upande wa baba au mama, wote tu ni shangazi. Lakini hapa shangazi ni dada wa baba na mjomba ni kaka ya mama. Tazama, mjomba is an uncle kwa Kiingereza na shangazi is an aunt kwa Kiingereza. Mpwa is a niece or nephew. Sisi tuna neno moja ya mpwa kumaanisha niece and nephew. Mtoto wa dada yako au kaka yako. Haya, binamu is a cousin. Binamu Kiingereza. Baba mdogo, sijui utasema hivi, utasema nini? Kwa sababu kwa kawaida baba mdogo kwa Kiingereza ni yani kumaanisha uncle. Lakini kwa upande wa baba mdogo wa baba, mdogo, mkubwa wa mama wa baba. Kwa hiyo watu hao wote mdogo na baba mkubwa wote ni wajomba kwa Kiingereza. Mama mkubwa na mdogo wote ni shangazi kwa Kiingereza, aunties kwa Kiingereza. Lakini kwa Kiswahili tuna tofauti, tuna mama mdogo na tuna baba mama mkubwa. Haya, tazama maswali, tuangalie zoezi. Juma ana miaka mingapi? Tazama. Tunapoanza kwa sentensi ya kwanza. Mimi ninaitwa Juma. Nina miaka 6. Familia yetu ni ya watu watano. Kwa hiyo Juma ana miaka mingapi? Tutasema kuwa Juma ana miaka 6. Juma ana miaka 6. Tazama, familia ya kina Juma ina watu wangapi? Familia ya kina Juma ina watu wangapi? Tazama, mimi ninaitwa Juma. Nina miaka 6.
Familia yetu ni ya watu watano. Kuna baba, mama, Jonasi, Ruthu na mimi. Kumaanisha nini? Kumaanisha kuwa familia ya kina Juma ina watu watano. Baba, mama, Jonasi, Ruthu na mimi. Mimi hapa kuashiria nani? Kuashiria Juma. Juma anasoma wapi? Juma anasoma wapi? Hebu tuangalie katika ufupisho huu. Juma anasoma, nitasoma sentensi ambayo inaanza kwa sisi. Sisi wote tunaishi Kaza Mwendo. Mimi ninasoma katika shule ya msingi ya Mwembe Tayari. Basi tushapata shule ya Juma. Juma anasoma msingi ya Mwembe Tayari. Yake Juma ni nani? Je, unafikiri Juma? Tuangalie kwa sababu kuna baba na mimi. Kati ya Jonasi na Ruthu nani? Naweza kuniambia? Haya, Jonasi kaka yake Juma ni Jonasi kwa sababu Jonasi ni jina ya mvulana na Ruthu ni jina ya msichana. Haya, tukiendelea na nambari ya tano, babu zake Juma ni nani? Kwa sababu kuna babu wawili katika familia ya kina Juma. Babu upande wa mama na babu upande wa baba. Tutazame. Hiyo tutapata, nitaanza kusoma kuanzia yangu. Baba yangu anaitwa Bakari na mama yangu anaitwa Maria. Babu yangu mzaa baba anaitwa Abu na mzaa mama anaitwa Pamfili. Basi jibu letu liko hapa. Babu ya Juma upande wa baba na mzaa mama anaitwa yake Juma ni Abu na Pamfili. Tuangalie bibi. Nambari ya sita. Bibi zake Juma ni tutapata wapi jibu letu? Tuanze kwa sentensi ya mwisho. Bibi mzaa baba anaitwa Ida na mzaa mama anaitwa Magdalena. Kwa hiyo tunaweza kusema bibi mzaa baba anaitwa Ida na mzaa mama anaitwa Magdalena. Bibi zake Juma ni Ida na Magdalena. Hao ni bibi mzaa baba, upande wa baba anaitwa Ida na upande wa mama anaitwa Magdalena. Tuangalie shangazi ya Juma anaitwa nani? Shangazi ya Juma. Tuangalie sehemu ya tatu. Kumaanisha kuwa hadithi hii inaendelea katika sehemu ya pili na ya tatu. Shangazi ya Juma anaitwa nani? Nitasoma upande wa tatu, sentensi ya kwanza. Juma ana shangazi ni dada ya baba. Yeye anaitwa Ida. Kweli, jibu letu liko hapo. Shangazi ya Juma anaitwa Ida. Ida. Na shangazi hapa ni dada ya baba. Dada ya baba nimeshaeleza hapo awali ni kwa nini tunasema shangazi anatoka upande wa baba na mjomba anatoka upande wa mama. Tukiendelea na maswali yetu, tumebakisha maswali matatu. Mjomba ni nani? Mjomba ni nani? Tukiendelea kusoma sehemu ya tatu, Ida ana mtoto. Kumbuka Ida ni shangazi. Ida ana mtoto. Mtoto huyo ni Edisoni. Edisoni ni binamu wa Juma. Juma ana mjomba. Jibu letu liko hapa. Juma ana mjomba. Yeye ni kaka ya mama. Kwa hiyo wanasema mjomba ni nani? Mjomba, jibu litakuwa ni kaka wa mama. Kaka wa mama ni mjomba. Tazama nambari ya tisa. Dada ya mama Juma ni nani? Dada ya mama Juma ni dada ya mama Juma. Kwa hiyo kama ni dada ya mama yake, mama mdogo au mama mkubwa. Acha tuangalie na tuendelee kusoma. Dada ya mama yake anaitwa Pama. Yeye ni mama mkubwa wa Juma. Kwa hiyo dada ya mama ya Juma ni mama mkubwa. Katika ufupisho huu dada yake mama anaitwa Pama. Kwa hiyo yeye ni mama mkubwa. Dada ya mama Juma ni mama mkubwa na anaitwa Pama. Vizuri. Mpwa ni Je, unaweza kujibu swali hilo? Mpwa, tuendelee kusoma hadi.
Yeye ni kaka mdogo wa baba. Taanza. Juma ana baba mdogo. Yeye ni kaka mdogo wa baba. Yeye anaitwa Mkulia. Nitaendelea kusoma. Dada ya Juma ana mtoto. Yeye kwa hiyo mpwa ni nani? Je, unafikiri kulingana na hadithi? Mpwa yeye anaitwa Mkulia, dada ya Juma ana mtoto. Kumaanisha kuwa mpwa ni mtoto wa dada ya mama au ni mtoto wa kaka wa mama. Vile vile kwa upande wa baba, dada ya baba au kaka ya baba, wote wazao wao wataitwa mpwa. Wewe mwenyewe hapa kama Juma, Juma atawaita mpwa. Kwa hiyo unaweza kusema mpwa ni mtoto wa dada ya mama au baba au dada ya mama au kaka ya mama kulingana na hadithi. Haya, natumai kuwa mmeelewa. Tutazame maneno mapya. Maneno mapya ambayo tumejifunza leo. Kuna mjomba. Mjomba kwa Kiingereza ni uncle, na kawaida mjomba ni dada, ni kaka ya mama. Kaka ya mama ni mjomba, uncle. Shangazi, shangazi hususan huwa upande wa baba. Baba ni shangazi. Mpwa. Mpwa ni mtoto wa dada au kaka yako. Kwa hiyo mtoto wa dada au kaka ya Juma, Juma atamuita mpwa. Binamu, binamu is a cousin. Binamu au mtoto wa mjomba. Baba mdogo ni kaka ya baba na baba mkubwa ni kaka ya baba, ndio wote ni kaka wa baba, lakini kulingana na mpangilio wa familia, yule ambaye anakuja wa kwanza atakuwa mkubwa na yule ambaye atakuwa mdogo kulingana na baba. Tukiweka baba kama akisimama hapo, iwe kama tuseme anka, kuashiria kuwa yule ambaye anakuja chini ni mdogo, yule ambaye anakuja juu ni mkubwa. Na mama mdogo, mama mdogo kwa Kiingereza hatuna mfanano wake kwa sababu hapa watamuita tu shangazi kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunaweza kusema mama mdogo is an auntie. Auntie, ila hakuna mfanano wake kwa sababu Kiingereza hakitofautishi mama mdogo au mama mkubwa. Natumai mmeelewa. Sijui kama kuna mtu ambaye ana swali. Dakika moja tu. Ikiwa mmeelewa kila kitu, asanteni sana kwa kujiunga nami. Naona hakuna maswali kumaanisha kila mtu ameelewa kila kitu. Haya, tuonane katika live nyingine. Asante na kwaheri.